Serikali imesisitiza kujitolea kuweka mazingira bora yatakayosaidia biashara ndogo na za kati kukua, kutengeneza ajira na kuchochea ukuaji wa uchumi. Akizungumza katika hafla ukuaji wa kampuni moja ya petroli kutoka waajiriwa watatu hadi 200, Waziri wa Uwekezaji, Biashara na Viwanda Lee Kinyanjui anasema serikali inaendelea kuimarisha mazingira ya uwekezaji ili biashara za ndani ziweze kushindana katika soko la kimataifa.
Our young people here, they need to hear the story. And this goes out really to our entrepreneurs, especially because we believe Kenya is on a growth trajectory, especially in the coming years. And the engine of growth is normally the family-run businesses that transition to corporates.
30 years of achievement, resilience, and impact. We are celebrating a legacy. What began with a vision, determination, and the courage to take bold steps forward has grown into one of the Kenya's respected players in the lubricants and the petroleum industry.
But until you have the leadership to really carry a vision to fruition and to be resilient and to stay at it when it's tough, you will never succeed. Number one, for you to succeed in business or in whatever you do, do it till you get it right.